Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni mshabiki wa masuala ya kabumbu, mshabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba na ni mwanachama hai wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, almaarufu Sheikh Mikoi Kisugu. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Namshukuru Mungu nimeamka salama ndugu yangu.
Kwema shehe wangu.
Yes, kama unavyoniona niko vizuri alhamdulillah rabbil alamin.
Shehe wangu, tuanze na jambo ambalo limepita kidogo, muda sio muda kidogo, kuna jambo hapa limepita kwa discuss swala la dabi ambalo watu wengi sana liko kwenye midomo yao. Pengine tungeanzia hilo swala ambalo sasa hivi watu wengi wanaanza kuchimbua baadhi ya mambo ambayo yako chini, na miongoni mwa kitu ambacho watu wanajiuliza sana hususan kwenye hii mechi ya Simba na Yanga, pengine kwa hichi Yanga ambacho amekishikilia kama yeye anaamini yeye yuko sahihi kwa asilimia kubwa, kuna kanuni na sheria hapo zimekinzana. Sheikh Mikoi Kisugu,
Ya, kikubwa unajua, ngoja niseme kwanza dabi ya Simba na Yanga nipo.
Ipo
Kwa maana kwamba wenye mpira wao tayari wameshatoa hiyo ratiba ya kuonyesha kwamba tarehe 15 kuna mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports. Na mimi kwa mujibu wa taratibu za sheria za mpira wa miguu Tanzania au duniani kote, mwenye mamlaka ya kujua mechi inachezwa au kutokuchezwa ni shirikisho ambalo linatawala katika hayo maeneo. Na niwahi kusema na nitaendelea kusema, hata katiba za vilabu hizi zote ambavyo vilabu vyote unavyoviona vinavyosimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, katiba zao zimekiri kwamba ziko tayari kupokea na kutekeleza maagizo yatakayotolewa na chama cha mpira wa miguu Tanzania. Maana yake leo unapokwenda kukataa kwenda kucheza aliyakuwa tayari wao wamesema unatakiwa ukafanyaje? Ukacheze.
Kacheze
Maana yake wewe unakwenda kukinzana na katiba ambayo inayokuongoza. Kwa hiyo lazima nitumie nafasi hii niwaambie wana Simba, Simba Sports tunaamini kwamba hii mechi ipo, nasi tutafuata taratibu za mchezo zinavyotaka na tutakwenda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mkapa mechi
Ipo na tutakwenda na tutafuata taratibu zote zinazohitajika kuelekea katika huu mchezo wa tarehe 15 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Mwenyeji wa mchezo ni Yanga, itakiwa kufanya maandalizi
Maandalizi yapi?
kama yale
Unajua kuna muda mwingine tusipotoshane kwenye mpira. Hakuna sheria na kanuni ya capacity kwenye mechi kwamba wewe lazima uingize mashabiki hawa. Lakini mnatakiwa kujua maandalizi yameshafanyika kwa sababu tiketi za Simba na Yanga watu wanazo.
zile ambazo zilirudishwa mashinani ndo natumia.
Yes, tiketi zipo. Alafu watu wanadanganya kwamba eti mwenyeji ndio anatakiwa achague uwanja. Kabla ligi haijaanza Yanga tayari ameshachagua viwanja vyake vya kucheza. Yanga ameshachagua pa kucheza, Simba ameshachagua pa kucheza. Na ushahidi upo, wao ndio wamewapelekea bodi ya ligi kuona sisi uwanja wetu wa nyumbani tutatumia Benjamin William Mkapa. Sisi uwanja wetu wa nyumbani tutatumia KMC. Sisi uwanja wetu tutatumia Chamazi Complex. Uwanja gani ndio unatakiwa uchague?
Maandalizi ya shati ya
Maandalizi yameshafanyika. Maandalizi yaliyopo labda ziandae kwa timu tu, sio kwa mechi. Kwa sababu mwenyeji hahitajiki kupanga marefari, anapanga yeye. Panga bodi ya ligi. Wewe unahitaji maandalizi gani tena afanye?
kwenye uwanja huo. Uwanja wa Benjamin Mkapa umefungiwa kwa ajili ya marekebisho.
Swala la kufungiwa uwanja na kufunguliwa, nani anatakiwa ajue? Shirikisho.
Shirikisho la mpira wa miguu
Sio?
ndio
Na isitoshe kama unafuatilia mwandishi, juzi naibu waziri Mwana Mwinjuma FA alihakikishia bunge kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa uko vizuri, uko tayari na mechi ya dabi tarehe 15 itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mwandishi, kusikia?
itapigwa pale pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hukusikia haya maneno kusema naibu waziri? Sasa kama naibu waziri anasema, wewe unauliza swali unasema mechi itachezewa wapi? Mwandishi unanipa mashaka.
Sheikh Kisugu, wewe watani zenu tarehe 15 wana jambo dhidi ya Horoya, dhidi ya Lion Sport kutoka pale Rwanda. Pengine hichi ambacho kinachoendelea mpaka jana wamerudi kambini, ila bado wakiulizwa wanasema wenyewe hawachezi, wanasimamia pale pale, wanataka wanyooshe sehemu ambapo wamepinda pinda, hususan kwenye sheria za soka letu la Tanzania.
Ya Ngoswe mwache Ngoswe. Kama ana mechi tarehe 15 Kigali, wana mechi tarehe 30 Mozambiki, ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Sisi Simba mechi yetu iko tarehe 15 mwezi huu.
Na wakaenda mbali wakasema kuwa Kuna baadhi ya watu wakisema Yanga asipokuja ni ahueni kwa mnyama Simba Sport Club ambaye mpaka sasa hivi kwenye mashindano yote.
Brother, unapozungumzia Simba unakwenda kumzungumzia mwanafainali wa shirikisho barani Afrika. Unapokwenda kumzungumzia Simba unakwenda kuzungumzia timu ya tano kwa ubora katika bara la Afrika. Haya maneno sisemi mimi. Leo kama Simba anakwenda kucompete na mtu ambaye fainali ya shirikisho barani Afrika, amuogope kisununu.
Kwa hiyo muogopi Young Africans.
Na ndio maana tukasema tarehe 15 sisi tunapeleka timu, tunakwenda kucheza na tunaamini kwenye matokeo tutapata matokeo mazuri. Sasa wao wana hiari yao, wao wana mitazamo yao. Leo hii wao ndio waliandika barua kusema hatuwezi kushiriki ligi ya NBC mpaka bodi ya ligi ifanyeje? Ijiuzuru.
Zuru.
Leo mzee Mguto kaondoka au yupo?
Yupo pale.
Wanacheza ligi hawachezi?
Wanacheza.
Shida hawa sio Mguto. Shida hawa sio TFF. Shida hawa ni Simba Elie Mpanzu.
Shida yao ni ndio shida yao.
Elie Mpanzu. Yes.
Ila wenyewe kuna uchunguzi mpaka sasa hivi wanataka ile ripoti ya uchunguzi.
Kwa hiyo unataka kuniambia wakati uchunguzi unaendelea tusimamishe ligi?
Wenyewe wanachodai hicho.
Tusicheze mpira?
Mpira uendelee, Sheikh Kisugu.
Maana yake utaratibu wakati uchunguzi unaendelea na huku mpira unakwenda unafanyaje? Unachezwa. Maana yake swala la uchunguzi, maana yake lazima vichunguzwe, vitu vipatikane vya ushahidi ambavyo vina mashaka ndani yake. Uchunguzi unaweza kuchukua miezi 6, kwa hiyo ligi isimame.
Ndio, haiwezi kusimama miezi 6.
Brother, nataka niwaambie waandishi wa habari na hii kauli yekeni. Football ya Tanzania tarehe 16 mwezi huu inakwenda kuthibitisha wenye mpira wao ni chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF.
Football ya Tanzania?
Inakwenda kuthibitisha mwenye mpira wake chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF.
Kwa kile ambacho kitachoenda kutokea.
Na hii kinachokwenda kutokea, mimi naamini ndio itakuwa funika kombe mwanaharamu apite, na wala hatakuwa na klabu chingine chochote kitakachokuja nchi kusema mimi nagomea mechi.
Funzo linaenda kutoka. Ila ya kwa Young Africans.
Haijawahi kutokea duniani klabu ikaweka bato na chama husika cha soka alafu klabu ikashinda.
Haijawahi kutokea hii.
Hii bato iliwahi kutokea 2002, 2003. Sikiliza niwaambie waandishi wa habari. Wakati huo inaitwa Fati. Hawa Yanga hawa waliamua kuweka bato na Fati. Wakati huo katibu Mwina Sefu Kaduguda.
Buda.
Wakasema mpira nchi utachezeka, sisi tunakwenda mahakamani. Wanakwenda kuzuia kombe la Muungano. Moja ya sababu kuvunjika kombe la Muungano ni hawa.
Hawa hawa.
Kaduguda akawaambia sio mahakamani, nendeni hata mbinguni, lakini Simba ndio atakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Simba walikushiriki au kushiriki?
Walienda kushiriki.
Mtibwa walienda kwenda?
Walienda tulio. Hawajawahi kushinda.
Hawa hawajaanza leo.
Kwa mshawazoea ni michezo yao.
Si tunawajua hawa. Kwa hiyo nachotaka kuambia, haya mambo ambayo wanafanya nyuma mwiko wa kwanza leo. Na ndio maana kwa sababu staili zao Haji Sunday Manara aliwaita hawa hamnazo.
Msemaji wenu wa zamani. Si afisa habari wenu wa zamani.
Guys, mechi tarehe 15 Simba tunajiandaa.
Mechi ipo. Au mtego Sheikh Kisugu labda wanawatega hivi. Maana amerudi kambini.
Sisi Simba Sports tunasema tunajiandaa kwa mechi.
Najiandaa.
Na niwaambie wana Simba, maandalizi yanatakiwa yafanyike katika section zote ambazo zinahitajika kufanya maandalizi.
Msilegelege.
Wenye kusaga wakasage, na wenye kukoboa wakakoboe, wenye kuchimba wakachimba, na wenye kufukia wakafukie. Mechi ipo.
Itapigwa.
Nashukuru sana waandishi wa habari.
Okay, shukrani.